Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imepanga kuwasomea maelezo ya ushahidi aliyekuwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato nchini TRA na wenzake wanne wanaokabiliwa na mashtaka 58 yakiwemo ya utakatishaji wa fedha Februari 12 mwaka huu. Maelezo haya yanatarajiwa kusikilizwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi, ambapo leo iliahirishwa baada ya wakili wa upande wa utetezi Dr. Masumbuko Lamwai kudai kuwa hawajapata nakala za maelezo. Hakimu aliamuru upande wa jamhuri utoe nakala kwa upande wa utetezi na kwamba washtakiwa watasomewa maelezo ya mashahidi Februari 12 mwaka huu. Aliyekuwa kamishna mkuu mstaafu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Harry Kitilya na wenzake walikamatwa mwezi Aprili 2016 na baadaye kuongezwa wengine wawili na hivyo kuwa wanne, wote wakishtakiwa na makosa 58 yakiwemo utakatishaji fedha.